Utatumia mwili wako, maana najua huu mwili ni adui wa maisha ya mtu aliyeokoka. Haleluya! Sasa kama hii miili yetu ni adui wetu, tufanye nini? Na maandiko yanasema, soma Waefeso ile 6, anasema haya yamepingana, yani mwili unapingana na roho. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona mwili unapingana na roho? Anasema kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayo taka. Kweli uongo?
Ni kweli.
Sasa uliwahi kutaka kuja kwenye mkesha mwili ukakuzuia? Haijatokea?
Imetokea.
Sasa ulitaka kufunga mwili ukakuzuia? Mwili huo. Sasa ulitaka kwenda ibada kuabudu Mungu mwili ukasema hapana, umechoka usiende. Ni mwili huo. Wewe unautii, unausikiliza, kumbe unamsikiliza adui wa maisha yako.